Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
What's good everybody, my name is Ricky Kisalala San. Karibu sana kwenye channel yako pendwa ya entertainment inayofahamika kwa jina la Rick Media. Ni channel pekee ambayo inakusogezea story kibao za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kuwa mwanafamilia wa Rick Media kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia ukisha subscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Bila kusahau unaweza pia kututembelea kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Na leo kwenye e-trend ya Rick Media nimekusogezea stories ambazo zina trend by the way, au ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii kama kawaida tutakusogezea zile stories zote ambazo zimetrend hapa town. Story ya kwanza ambayo tumekusogezea leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2019 ni story ambayo inamuhusu mwigizaji wa filamu Tanzania AUNTY EZEKIEL. Yes, tunafahamu sasa hivi Instagram ndio imekuwa platform kubwa sana Tanzania ambayo inatumiwa zaidi na mastaa. Mastaa wamekuwa wakitumia platform ya Instagram kama kimbilio lao kuuza kazi zao, kuinteract pia na mashabiki. Lakini pia Instagram imekuwa ndiyo kitovu cha watu kupeleka matatizo yao na bifu zao huko. Ukimuudhi mtu, cha kwanza atakuandikia Instagram. Na hivyo hivyo ndivyo amefanya mwigizaji wa filamu Tanzania AUNTY EZEKIEL baada ya maneno kuzidi kuhusiana na mahusiano yake mapya kwa sasa hivi. Tunafahamu kwamba AUNTY EZEKIEL alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na dansa wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Mose Iyobo, lakini mnamo mwaka huu penzi lao limeingia dosari na kila mtu kuendelea na mishe zake. So AUNTY EZEKIEL akajisogeza kwa mwanaume mwingine anayefahamika kwa jina la Alfo ambaye yeye ni mkazi wa Zanzibari, na Mose Iyobo mpaka sasa hivi hajamweka wazi mpenzi wake ni nani. Japokuwa AUNTY EZEKIEL kuamua kuingia kwenye mahusiano mapya, watu wamekuwa kidoubt sana na kumtupia maneno AUNTY EZEKIEL kwamba kwa nini anaendelea kudate na Vibenteni, kwa sababu hata mzazi mwenzake Mose Iyobo pia alikuwa kwenye uswala la umri kidogo. Mose Iyobo alikuwa na umri mdogo ukilinganisha na AUNTY EZEKIEL. Sasa hivi AUNTY EZEKIEL pia anadate na mtu ambaye kwa umri anaonekana ni mdogo na AUNTY EZEKIEL ni mkubwa. Maneno mengi yamesemekana ikiwemo na jamaa huyo pia kuhusishwa na mahusiano ya jinsia moja, wanaita ushoga wenyewe hapa mjini. So AUNTY EZEKIEL ametumia kurasa yake wa Instagram kuandika ujumbe mrefu kwa mahaters wote ambao wamekuwa wakimtemea mbovu kupitia ukurasa wa Instagram. Nikisoma kile ambacho amekiandika AUNTY EZEKIEL, AUNTY EZEKIEL ameandika ujumbe huu: Habari zenu, naitwa AUNTY EZEKIEL, akaweka mabano, Mama Cookie. Nimeona niongee hili ili kuwa nafasi ya kila mmoja muendelee na kazi zenu, maana naona leo kuna wengine mmeacha yenu kabisa. Kama kawaida, wajuzi, watu wa nasaha, washauri wa Instagram, mnaojua maisha kushinda mtu yoyote yule, mnaojua kuna kudhalilika kushinda wenye maisha yao. Bana, natamani mjue tu, labda kama kuna wageni humu, kwa wenyeji naomba mfahamu, mimi sifundishwi maisha. Please, please, please. Endeleeni na yenu, msinifundishe cha kufanya. Najidhalilisha kuwa na bwana mwingine. Mnataka nipige bwana, kuna neno kaliandika hapa AUNTY EZEKIEL, inabidi tuliminye tu, hamna namna. Bwana wangu niliye naye shoga alilala na baba yako, alafu naomba ikumbukwe haya ni maisha yangu mimi na familia yangu, sio ya kwenu. Hata hayo mnayoyaona nao mliyapenda, ni mimi ndiye nilifanya myapende, mlianza hivyo hivyo. So please, naomba tu niwakumbushe, this is my life. Na hayo mnayotamani niyaongee, sitakaa niongee. Kwa taarifa yenu, mimi nimefundwa, sijatoka juu ya miti, nimelelewa, siwezi muongelea mtu aliyenipeleka leba hata iweje, maana haya majina hayawezi kubadilika. Tutabadilika sisi na mahusiano yetu, sio hili jina la huyu mtoto. Please, msipende kugombanisha watu. Nyie hamtaki watu waachane kama nani eh? Tufe na majanga kuvumiliana ndani kisa Instagram, watanionaje? Huo upuuzi sijafanya bado. Naishi maisha yangu nitakayo, sio mtakayo nyinyi. Nina maisha yangu, ana maisha yake. Hayo ni makubaliano yetu, nyinyi yanawahusu nini? Lo, hebu please bana, mnataka watu hadi siku wasisalimiane ndio uwa mnaona utamu? Pumbavu. Hebu naomba mniache please. Nina mtoto anayejua kuchezea simu na siku moja atakuwa atayakuta. Mnataka anichukulie vipi? Naomba mniache. Na haya yote nafanya cause of my baby girl na sio mwingine yoyote. Msije mkajipa imani eti nitaona haya, oh, mara kujidhalilisha. Mama zenu wabadili mabwana, sisi tukibadili tunajidhalilisha. Kina Mwajuma vipi babu?
Hebu tufunge huu mjadala, mnalotaka hamtalipata kwangu. Endelea kuenjoy na picha kutoka nyanda za juu kabisa, nikiwa na haka kamario au kashoga toka Zanzibar. Akaweka emoji ya kucheka. Kwangu mimi ka handsome boy, night night, hashtag mtazoea tu. Huo ndio ujumbe ambao ameandika AUNTY EZEKIEL kupitia ukurasa wake wa Instagram kutokana na maneno ambayo yamekuwa akisemwa sana mashabiki kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Kama unavyojua bwana, Instagram ndio chimbo ambalo watu wamekuwa wakikosolewa sana, hasa mastaa wanapata tabu sana kupitia mitandao ya kijamii, hasa Instagram ambayo ndio inatumika zaidi na Watanzania wengi, hasa vijana wale watu wa udaku wanatumia sana Instagram kuliko platform yoyote hapa Tanzania. So AUNTY EZEKIEL amewapasha kwamba yeye hayupo tayari kuanika tofauti zake na Mose Iyobo au kumzungumzia vibaya Mose Iyobo kama watu ambavyo wanataka afanye hivyo, kutokana na kumchonganisha na mzazi mwenza huyo, kwa sababu anasema kwamba yeye amefundwa, ametoka kwenye malezi mazuri, hivyo hawezi kumkosea heshima mtu ambaye amemuingiza leba, amempa heshima ya mama. AUNTY EZEKIEL na Mose Iyobo amepata mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Kuki, ambaye sasa hivi ni binti tu, ni mkubwa by the way Kuki sasa hivi. So bwana Aunty anasema kwamba yeye yupo tayari kuonekana kujibizana na mzazi mwenza huyo Mose Iyobo kupitia mitandao ya kijamii, na hata Mose mwenyewe kwa upande wake amekuwa yuko cool man, hataki hata juzi kati hapa nimefanya baadhi ya interviews hajaonekana kumwataki sana bibi mama wake huyo AUNTY EZEKIEL. So hiyo ndio habari ambayo ina trend sasa hivi Instagram, ukipitia pitia kwenye page mbalimbali utakutana nayo, ni hiyo makala ambayo ametoa AUNTY EZEKIEL kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia story nyingine ambayo ina trend sana leo hii kupitia kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamuhusu mwigizaji pia wa filamu Tanzania WEMA SEPETU, ambaye leo hii ilibidi ahudhurie mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kutokana na kesi ambayo inamkabili mpaka sasa hivi, kesi ya kuvujisha zile picha fulani, usambazaji wa picha ambazo hazikuwa poa. Kama unakumbuka vizuri, kuna video ambazo zilikuwa viral sana miezi kadhaa iliyopita ambao zilikuwa zikimuonesha WEMA SEPETU akiwa na jamaa wake wana kiss na nini na nini. So design kama mahakama ilimind, na mwisho wa siku WEMA SEPETU akakamatwa, akatoka kwa dhamana, lakini baadaye pia kesi ikawa inaendelea. Na leo hii WEMA SEPETU ilibidi aripoti mahakamani, lakini WEMA SEPETU hakufanya hivyo. Hivyo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imetoa amri, yes, kwa jeshi la polisi kwamba bidada huyo anapaswa akamatwe. Kwa nini WEMA SEPETU hajatokea mahakamani? Si hatufahamu, la japokuwa si mara moja au mara mbili imeonekana kwamba WEMA SEPETU ahudhurii mahakamani, pengine ana matatizo. Kuna kipindi ilisemekana kwamba alikuwa anaumwa, mahakama ikamsikiliza. So sasa hivi mpaka mahakama imeamua kwamba WEMA SEPETU akamatwe, it means kuna kitu wenyewe pia wamekiona. Rick Media tutakuwa hapa hapa kusogezea story zote ambazo zimetrend hapa town. Kama kawaida yetu sisi ni kukujuza zile story tam zote, story kali ambazo zinatrend hapa town kupitia Rick Media, tutakusanua pia. Alafu of course kuna story nyingine ambayo leo hii naona inazunguka zunguka sana, inazunguka zunguka sana. Hii ni story ya Hamisa Mobetto ambaye yeye kwa upande wake amesema kwamba siwezi kushindwa kulipa kodi. Yes, Hamisa Mobetto amefunguka maneno hayo. Hii inatokana na watu ambao wamekuwa wakizusha kwamba Hamisa Mobetto ameshindwa kulipa kodi na hivyo anapaswa kuiacha ile ghorofa ambayo amekuwa akiishi yeye na familia yake. Hamisa Mobetto kupitia alipokuwa anafanya interview na mwandishi wa habari amesema kwamba nashangaa watu wanaotangaza hizo habari kuwa nimeshindwa kulipa kodi. Watu wajue nina shughuli nyingi, mimi ni mwanamke ninayejishughulisha, sio kama najisifu, ila siwezi kushindwa kulipa kodi. Hayo ndo maneno ya Madam Boss, Madam Hero, Hamisa Mobetto baada ya kuulizwa kuhusiana na kushindwa kulipa kodi. So kama ulikuwa unadhania kwamba Hamisa Mobetto ameshindwa kulipa kodi, it's up to you man. Hamisa anakuambia hawezi kushindwa kulipa kodi kwa sababu ni mwanamke ambaye anajishughulisha, ana mishe zake. Hata mimi mwenyewe ningeshangaa kusikia kwamba Hamisa Mobetto ameshindwa kulipa kodi, kwa sababu ni moja kati ya wasichana ambao ni master, amekuwa ambassador kwenye makampuni mengi. Hivyo sidhani kama itamshinda milioni 2 au milioni 3 ya kulipa kodi bwana. Hamisa Mobetto ni star mkubwa sana, sasa hivi ameingia kwenye muziki, so mambo yake yatakuwa mazuri sana kuliko hata vile ambavyo alikuwa hapo awali. Lakini pia hata hivyo Hamisa Mobetto amesema kwamba mwaka huu 2019 pengine utakuwa ni mwaka mkubwa sana kwake, kwa sababu anaweza kuzidi kuongeza pesa alizonazo, utajiri wake utazidi kuongezeka zaidi. Hayo ni maneno ya Hamisa Mobetto ambaye ameongea wa wiki iliyopita wakati anafanya uzinduzi wa video yake ambayo ameshirikishwa kwenye wimbo na Christian Bella, ngoma na kwenda kwa jina la Boss. Stay with us kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Mimi na sign out bana, tukutana next time.